Ebana, mambo vipi? Baada ya Simba Sports Club kupata kipigo cha mbwa koko tunaweza tukasema ama mbwa mwizi, afisa wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally amezungumza mengi sana na hajaamini kama pengine Dar es Salaam Young African walikuwa na kisasi kizito kiasi hiki, na amewapongeza Dar es Salaam Young Africa kwa ushindi huo mnono ambao Simba Sports Club washawahi kumpiga Dar es Salaam Young African goli 5 mwaka 2012. Kwa hiyo mpaka sasa ni takriban miaka 11 tokea Young African wapatiwe kichapo kizito, na huenda kisasi hicho kilikuwa moyoni na kilikuwa kinawaumiza, na hatimaye wamefanikiwa kumtandika Simba Sports goli 5, goli ambazo ni heavyweight, huku goli likifungwa na Kennedy Musonda, Pacome, Max akifunga goli 2 huku Aziz Ki naye akiwa ana goli lake moja. Man of the match alikuwa Max Nzengeli, alicheza mpira mzuri sana, alionyesha uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo kikubwa mechi ilikuwa ni nzuri sana, japo watani walipoteza kwa goli 5, huku Kibu Denis akiwapatia goli moja tu ambalo wao ndilo waliloonekana. Milango ya Dar es Salaam Young Africa ilionekana kuwa migumu zaidi kwa upande wa Simba Sports Club, ndio maana walifanikiwa kushinda goli moja tu. Na kingine naweza kusema tukija tukisema tuchambue mchezo wenyewe kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, ni wazi kabisa Dar es Salaam Young Africa ni kama walikuwa wanaonesha wanautaka mchezo huu, kwa sababu ukiangalia kutoka mwanzoni, kutoka golini, building ambao walikuwa wanaionyesha kutoka mwanzoni kwa Diarra ilikuwa inaonekana kabisa kwamba wanautaka mchezo, na ukiangalia labda wakipewa ma fullback ambao walikuwa wanatembea mpaka kuja eneo za wings. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Simba wao kidogo walikuwa kama wana sita sita, walikuwa wanasuasua, na Simba walikuwa wapo huru zaidi na walikuwa wanavyoprocess mpira, wanavyoenda kushambulia ndio walikuwa wanaonekana bora zaidi, lakini eneo la kukaba ni kama wachezaji walikuwa hawapo kwenye mudi kabisa, kwa sababu unaona mchezaji anakimbia tu anaenda anakaba, lakini hafanyi zile clear marking. Anaonekana tu eneo la tukio, lakini hafanyi zile clear marking kama tulivyoziona jana. Inonga na Chifondo Maloni ni kama nasema mambo yalikuwa si mazuri kwa upande wao, kwa sababu walionekana wanafanya makosa mengi sana, na muda mwingi Simba Sports Club ilishindwa kuanzisha mashambulizi na hatimaye walikuwa wanacheza back pass nyingi sana kiasi kwamba kuigharimu timu kushindwa kwenda mbele. Na kuna muda kipindi cha kwanza Simba Sports Club waliweza kuichezesha Yanga nusu uwanja, lakini kipindi cha pili Yanga nao wakalipa, waliwachezesha Simba Sports Club nusu uwanja kwa muda mrefu sana, kwa sababu Dar es Salaam Young African walikuwa wakipata mpira hawataki kuposesi sana. Wao walikuwa wakipata mpira basi counter, wanasogea mbele, wanaangalia namna ya kujaza majalo pale katikati. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam Young African wao walikuwa wanaipa sana safu ya ulinzi ya Simba, kwa sababu walikuwa wanafanya high pressing ukilinganisha na Simba Sports Club. Ukiangalia Simba Sports Club wao walikuwa wanataka waposesi mpaka golini kwa Dar es Salaam Young Africa. Kibaya zaidi naweza nikasema kwa upande wa Simba Sports Club wao walikuwa wanafanya mashambulizi wakiwa na mpira, na walikuwa wanafanya mashambulizi yale ya kuposesi, walikuwa wanataka wafanye mipango na hawakuwa na ile tuseme hawakuwa na ule mpango labda pengine wa kutumia mipira ya juu, wao walikuwa wanatumia mipira ya chini sana. Tuliona Otos Baleke, tuliona Kibu Denis, tuliona Chama, ni wachezaji ambao pengine tulitegemea watoke na makubwa, lakini tuliona Chama ni mtu ambaye ni kama anakosa kuisaidia timu kwa asilimia zile ambazo tumemzoea. Tuliona Kibu Denis, licha ya Kibu Denis kuwa bora, lakini tulimuona Kibu Denis pale ni kama ana sita sita, bado haamini kama yuko kwenye mechi. Yani nakumbuka kuna posti moja ambayo Miguel Gamondi alishaiposti, alisema they play like the training, yani wanacheza kama wako kwenye mafunzo. Ni sawa sawa na kile ambacho tulikiona jana Simba Sports Club, wao walikuwa wanacheza kama wako kwenye uwanja wa mazoezi, kwa hawakuwa wanacheza kama wanacheza mechi, na hicho ndo kitu ambacho kimewakosti sana upande wa Simba Sports Club. Upande wa Yanga wao, kwa sababu upande wao kuna donge nono la magoli 5, upande wao it's not bad thing, sio kitu kibaya, na wametoa zawadi hii ya ushindi kwa mashabiki. Na ukiangalia eneo la uwanja, mashabiki wa Simba walikuwa full house, walikuwa wameujaza uwanja wote, lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans kule kwao ni kama kulikuwa kuna magepu mengi sana, kiasi kwamba ulikuwa unaona kabisa mashabiki wa Simba Sports Club ndio ambao ni kama wanadominate mchezo kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani. Ukiangalia mashabiki wa Simba Sports Club walikuwa wanashangilia mwanzo mwisho, ila upande wa Dar es Salaam Young Africans mambo yalikuwa ni magumu kwa sababu upande wao ni kama hawakuwa wanashangilia sana, hawakuwa na vibe sana, lakini baadaye walivyokuja mpira ulivyoanza, walivyofanikiwa kupata goli la kwanza, basi vibe yao ikaonekana. Lakini goli lilivyorudishwa kupitia Kibu Dennis, mashabiki wa Simba walishangilia na ushangilia yao ikaisha hapo. Baada hapo wakapigwa chuma ya pili, chuma ya tatu, chuma ya nne, chuma ya tano penalty. Kwa wakati alishakula chuma tano, hata hawajui wanarudishaje. Mpaka dakika 87 wanapata Dar es Salaam Young Africans wanapata penalty. Manake baada ya kushinda ile penalty, matumaini ya Simba Sports Club pengine kutoka sare au kupunguza idadi ya magoli ikaishia pale, na pira sasa likaanza kuonekana. Dakika za mwishoni baada ya Dar es Salaam Young Africans kufanikiwa kutupa nyavuni magoli matatu, basi kitu ambacho kilifuata ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wao wakawa wanataka sasa kupiga goli nyingi, huku Simba Sports Club wao wakiwa wanapambana kuzuia, hawasogei eneo la mbele. Kwa hiyo ilifanya safu ya ulinzi ya Simba Sports Club kuongezewa nguvu, baadhi ya wachezaji walirudi nyuma kuhakikisha wanasaidia sasa, na mashabiki na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wao waliongeza idadi ya watu mbele ili kuhakikisha wanashambulia zaidi, kwa sababu waliamini kwamba tayari wana goli tatu, wana faida ya goli mbili, kwa hiyo wawekeze kwenye kuongeza goli nyingi zaidi, huku Simba Sports Club tayari wameshapigwa goli tatu. Waliwekeza nguvu kubwa zaidi kuhakikisha hawaruhusu zaidi ya goli hizo, lakini kwa sababu pressing ya Yanga ilikuwa kubwa na wachezaji wa Simba walikuwa wanacheza kama wana treni, wakaangukia kwenye kichapo hicho cha goli 5. Ahmed Ally haonekani, alikimbia vyombo vya habari baada ya matokeo yale, na Ali Shabani Kamwe yeye alionekana anatamba takribani kwa muda mrefu na kwa muda eneo lote la uwanja alionekana anatamba, alizunguka kila sehemu kwa mashabiki, waandishi wa habari, kila sehemu alizunguka kuhakikisha tu anasambaza ile furaha yake ambayo alikuwa nayo baada ya kumchapa mtani wake goli 5.